Mauaji, masomo kusambaratika baada ya shule kufungwa, nayo sekta ya afya ikilemazwa kabisa baada ya baadhi ya zahanati na vituo vya afya kufungwa au kubomolewa na wezi wa mifugo. Hali ambayo kando na kusababisha hasara iliwatumbukiza wakazi wa Baringo katika kilio.
Kwa miaka 2 ambayo imepita, area letu la Tiaty limekuwa likitokea kwa televisheni kwa mambo ya vita. So tuliona ni wajibu mzuri kukuja na kueneza mambo ya amani kutumia wale watu ambaye ni wanajulikana kama catalyst wa vita hii.
Na katika msururu wa matukio hayo ya kushtua, lawama zilimlenga mbunge wa Tiaty Asman Kamama kwa madai kuwa hakufanya juhudi za kutosha kusitisha wizi wa mifugo, hasa kutokana na mtazamo kwa wengi wa vijana wanaohusika na wizi wa mifugo wanatoka eneo bunge lake. Lakini sasa kumekucha katika kaunti ya Baringo. Kisulisuli cha kisirani, uhasama, roho chafu ya kutosamehana, vyote vinafagiliwa na kutokomezwa, huku wingu zito la uhasama likiondoka na kuupisha utulivu.
Na ningependa kueleza Wapokot wote kwamba there is no shortcut to develop. Development iko na formula yake, na formula development ni kwanza uwe na amani as a precondition, as a prerequisite for development. Hakuna mahali inafurugwa na wizi ya ng'ombe na watu kuuana and then you expect development in that particular place. It cannot happen.
Mosop Tepalinga ambaye katika enzi zake alikuwa kiongozi wa wezi wa mifugo sio tu katika kaunti ya Baringo bali pia katika kaunti jirani, aliongoza zaidi ya vijana 26 katika kuuasi mkondo huo mbaya. Na sawa na alivyokuwa kiongozi msituni, hata katika mashindano haya ya mbio za vijana waliokuwa wezi wa mifugo aliibuka mshindi.
Hatuna kazi, hatuna kazi, hatuna maneno ya sport, hatuna maneno ya kila kitu, sisi tuko tu. So tunashukuru kwa mbio ya leo, tushiriki mbio hii na tujiandaa kama sisi vijana, tujiandaa kabisa kwa hii village kama Turkana, Pokot, tujiandaa mchezo, kila mchezo tu yote. Ndo tupate nchi yetu tujenge ama tuendelee mbele, tukuwe na amani hata kila wakati. Kwa sababu kila mara tunasikia tu, kila mara operation, kila mara wizi ya ng'ombe, mara Turkana, mara Turkana, mara Samburu. But hatuwezi laumu serikali yote, usilaumu kwa sababu hata hao wenyewe hatujatuambia maneno ya games, maneno ya nini. Sisi tumekaa tu kama vijana.
Yule anafikiria kwamba insecurity can coexist with development, I want to assure you that you're cheating yourself.
Mtu wa kwanza.
Tepalinga ameoa na ana watoto, lakini baada ya kupata nuru anajutia yote aliyoyatekeleza.
Tano. Ya kuongezea.
Nimeiba ng'ombe kila Turkana, mara Samburu, mara wapi, lakini ilikuja kariala sio kitu, ni ujinga kwa sababu sikuwa nimesoma na sikuwa nimepata kidogo, but kidogo nikakuja kurealize, wacha nisome kidogo angalau maisha yangu ya baadaye nipate nijiandae. So wakati nikaingia mtaani kama district, wakati tu hii district ilianza, wakati wa zamani kama ilianza kuingia kura, ndio nikawachana maneno ya wizi ya ng'ombe, nikaanza kuingia sasa kanisa na kanisa tu, hakuna kitu kingine, na kuchunga mbuzi kenye iko kwa boma tu peke yake.
Mashindano haya ya mbio kwa jina Winds of Change yalifadhiliwa na Edmond Kamama ambaye ni mwanao mbunge wa Tiaty Asman Kamama.
Kwa muda mrefu serikali imekuwa ikitaka sehemu hili kukuwa na amani. So wakati wanakuja hawatoi suluhisho la kupatia watu kazi zingine. Sisi tungependa kwamba wale wakimbiaji ambao watakuwa nambari 1 hadi 10 tuweze kuwasaidia wapate kwenda elite training, na wengine wao waweze kuingia program mzuri mzuri kama bodaboda, agribusiness, beekeeping, aqua farming ili waweze kujiendeleza na wasitegemee ng'ombe peke yake.
Kwa zaidi ya miongo miwili, kaunti ya Baringo imekuwa ikishuhudia visa vingi vya uharibifu kupitia wizi wa mifugo. Lakini kutokana na juhudi za viongozi ambao wamekuwa wakiandaa mipango kama vile michezo, wengi wa vijana waliokuwa wakihusika kwenye hali hizo mbaya wameapa kutozirejelea njia zao potofu na badala yake kuishi maisha yaliyobadilika kwa ajili ya udhabiti wa jamii. Shadrack Miti, QTV, Katika eneo la Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.